Ni Ali Omar Mohamed, mzaliwa Witu. Nashukuru sana kwa hii Kiunga Youth Bunge kutuletea mradi huu wa koti, yani bila kutafuta mawakili wametuletea hapa hapa, tunamaliza kesi zetu hapa kwa njia mzuri kabisa. Kama mimi nina kesi sina pesa hata shilingi 1000 ya kulipa kwa koti, lakini nashukuru hapa wametuletea, tunapata huduma za bure, wanatulipa transport. Tunashukuru sana kwa maana hii ni mradi mmoja umesaidia sana. Tunawaombea manake hawa waendelee na wenzetu wengine nao wafaidi, na hutajua faida ya haya mambo mpaka uwe na kesi za shida za kijamii au zako mwenyewe ambazo zitakuletea mambo fulani, manake utaona kama umepata tabu ndio utajua faida ya haya mambo, lakini huwezi kupata kuona faida ya haya mambo kama hujaingilia. Lakini tunashukuru sana kwa mradi huu kutangamana na hii Kiunga Youth Bunge pamoja na hii ofisi ya Peace wametusaidia sana. Nashukuru sana, mradi mmoja ambao umetusaidia sana, na utazidi watu ambao hawajui nao pia wajue, wajiunge nao, ndio watajua faida haya mambo. Ziko kesi ambazo tunaendelea katika process, hata tumeona imetutolea njia nyepesi sana ambayo tufuate ile njia mpaka tufike tukusanye ile makaratasi ambapo itamalizika hapa hapa bila kwenda mbele. Na kama imetokea matatizo haiwezekani mpaka takwenda kotini, lakini tutakuwa tuna wakili wetu ambao tunatuwakilisha kule kwa koti. Napenda huu mradi uendelee na asofaidika naye afaidike. Ni kama hivyo nilivyokueleza, maana itakufaidisha wakati ukiwa na shida, ndio utajua kama hii mradi unasaidia. Tunataka na wengine wafaidike, tuulizane maswali sisi kwa sisi, alafu muyalete hapa kwa koti na nyinyi mfaidike. Msiwe na haja kwenda Mpeketoni, habari ya loji, habari ya transport, habari ya nini ya maana mambo tungu mzima, uende kule ulale, gharama tungu mzima ya chakula, kila kitu. Hapa nimetoka nyumbani, nimekuja kumaliza mambo yangu hivi na sana rudi naenda zangu nyumbani, naangalia kazi zangu. Muda mdogo sana.